Tumeweza pia kutoa fursa zaidi kwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa mfano tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa wetu wa Geita peke yake tuna Airtel Money branch zaidi ya 250 zinazofanya kazi ambazo zinawawezesha wananchi na wateja wetu kufika pale na kuweza kupata huduma mbalimbali zikiwemo kutoa na kuweka pesa, pia kuweza kurudisha namba za siri na kuweza kusajili na kupata huduma mbalimbali kwa vifurushi na hata kuweza kupata vifaa vya internet. Kwa sasa hivi tuna vifaa vingi tu vya internet na pia kuweza kupata simu za mkononi kwa bei nafuu na bei rafiki kabisa.
Mama ndogo wote wananijua.
Zaidi ya hapo, fursa nyingine ambayo ipo kwa wafanyabiashara wakubwa kwa hapa Nyakayondo tunahitaji kufungua Airtel Money branch.
Mama ndogo wote wananijua. Sio mavijiko mpaka na masahani tumekuja nayo.
Kwa hiyo tunawakaribisha pia wawekezaji kuja kuwekeza pia na Airtel Money kwenye Airtel Money kuweza kuwahudumia mawakala, na masharti yetu ni nafuu na ni rafiki kabisa, ambayo tunahakika kabisa kila mmoja wetu ana uwezo wa kuwafikia na tukaweza tukafanya biashara.
Jana waliyapanga sababu
Kwa kuyasema hayo, nikukaribishe mheshimiwa kuweza kusema machache na kuweza kutufungulia mnara wetu, kuhakikishia wananchi wetu bado tupo na tunaendelea kuwepo, kuhakikishia mtandao wetu upo na kuwamaanisha kwamba a reason to imagine, tunamaanisha sababu ya kuwa na mtandao wetu wa Airtel.
Tumeuza hata kipochi 5,000. Acha Mungu kamuulize kama
Karibu sana mheshimiwa.
Asante kiongozi. Nyarututu oye! Nyakayondo safi! Airtel bomba si bomba? Wanaikitia watoto tu, lakini nyinyi ambao ni wahusika tayari mshavaa jezi sijasikia. Airtel bomba sio bomba? Safi kabisa. Naomba nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Felician Magoe Chiza, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Nyarututu. Niwapongeze ndugu wananchi tuliofika hapa kushuhudia tukio hili. Kwa kweli ni ukweli usiopingika, faida zipo juu ya mtandao wetu wa Airtel. Kama alivyozungumza kiongozi hapo, kwanza kabisa ni fursa kwa vijana. Mimi naizungumza hapa kama mwenyekiti, tayari ni wakala wa Airtel Money. Nyakayondo oye! Bomba Airtel bomba si bomba? Safi kabisa. Kwa hiyo faida ni nyingi kwa wakazi wetu wa kijiji cha Nyarututu. Ndio maana awali ya yote nilisema karibuni sana viongozi. Tunawakaribisha mameneja na viongozi wote wa mtandao wa Airtel. Leo hii tunakwenda kuzindua mtandao huu au mnara huu. Faida ni nyingi kwa wananchi wetu. Ukianza na faida za kifedha, tukiwa tunamaanisha Airtel Money, zitakwenda kuwasaidia wananchi wetu waliopo katika kijiji cha Nyarututu pamoja na viunga vyake. Nisiwe na maneno mengi sana, niwakaribishe wananchi wote, niwakaribishe viongozi wote wa Airtel tuweze kuuzindua mnara huu ili shughuli zingine za kimaendeleo zikaendelee. Siwachoshe sana, nadhani burudani zipo zinaendelea. Kwa mjisikie mpo nyumbani. Kama kuna fursa zingine za Airtel zileteni Nyarututu. Nyarututu tuna population kubwa ya watu, huduma bado zipo tunazihitaji za Airtel. Asanteni sana. Kama kuna protocol zingine zinaendelea, tuomba tuendelee, tusiwachoshe wananchi. Nadhani burudani zipo za kutosha.
Asante sana, asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Basi kwa fursa ambayo umetupatia, basi naomba tusogee kuweza kukata utepe.
Angalia ile jamaa lilera hivi. Lilera kubwa chacha hapo.
Asante sana, asante sana kiongozi. Basi kwa fursa hii nipende kuwasisitiza wananchi wa Nyarutete tuendelee kuamini mtandao wetu wa Airtel. Nafasi bado zipo nyingi, tuendelee kuutumia mtandao wetu wa Airtel. Fursa bado zipo nyingi, na tuendelee kuutumia mtandao wetu wa Airtel kwa sababu ndio mtandao ambao ni imara na salama kwa ajili ya fedha yako. Asanteni sana.
No smoking.
Asante sana.